Wakati huu Mungu ambao umetujalia Bwana kusimama mbele zako, na hii yote ni kwa ajili yako Mfalme, kulisikiliza neno lako takatifu, na kwa sababu neno ni lako Mungu, nena nasi kwa namna ya kipekee ili sote tukaweze kuelewa, kwa sababu neno lako Bwana ndilo linalotupatia sisi neema ya mwangaza wa kuendelea na safari hii ya wokovu. Basi wakati huu achilia neema ya kipekee, anga hii ukaisafishe na damu yako takatifu, na Roho wako Bwana akachukua usukani sasa kunena na maisha yetu. Niliyesimama mbele za wateule hawa Bwana, sina jambo la kunena machoni pao, lakini Mungu una jambo juu ya maisha yetu sote. Basi nena nami Mfalme wa Yuda, kwa sababu mimi ni chombo tu dhaifu. Nahitaji sauti yako Bwana, ili Bwana nikapate kuyanena yale yaliyo yako. Takasa kinywa changu Bwana na maneno yangu, fikra zangu na mawazo yangu Bwana yachukue wewe ukayafanye yako, kwamba Roho Mtakatifu wako Bwana akanene nami, ili Mungu nikapate kuipaza sauti yako. Na mwisho wa yote Bwana, sifa na utukufu ni zako, ni kwa sababu kazi hii si yetu Bwana, ni yako. Simama mwenyewe ujidhihirishe katika mlima huu, masaa haya na jua hili likiwaka, mbingu zikishuhudia Bwana, waachilia moto wako ukatawale anga na ukaachilie nguvu za kipekee zikatawale zikinena na maisha yetu. Yesu kajidhihirishe kwa namna ya kipekee. Kila nguvu zinazopinga neno lako Bwana tunaenda kinyume na kuzivunja mara 770 kwa uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waachilia nguvu na mamlaka zako Bwana, ili kwamba Roho wako Bwana akachukua usukani, na mwisho wa yote utukufu Bwana ukurudie wewe milele na milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kwa ajili ya wageni wale wasiojua, mimi majina yangu naitwa Paul Fondo, na Yesu Kristo huyu nayemshuhudia siku ya leo ni Mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Yesu Kristo alinipata sifai mno, nilikuwa nimechafuka kwa kila hali, lakini Bwana hakuangalia mambo hayo, aliangalia jinsi nilivyo na akanipenda, na akaona kwamba ninafaa kuwa mmoja wale watakaoweza kutembea katika njia zake. Hivyo nikisimama mbele yenu ni mwenye dhambi ambaye bado ninapiga vita vya kwenda mbinguni. Moyo wangu ni mzima na Yesu Bwana akiendelea kunipigania na kusimama nami katika hali na mali. Kwa hivyo nikisimama mahali hapa, ndani ya moyo wangu ni mzima, na ninazidi kumshukuru Mungu kwa mengi makuu ambayo anaendelea kutenda. Na masaa haya nimesimama juu ya ujumbe wa Mungu siku ya leo. Ujumbe huu kwa ajili ya maisha yetu. Na kichwa cha neno la leo ni je, ni nani mwenye haki? Je, ni nani mwenye haki? Bwana Yesu asifiwe. Neno haki umelisikia kwa kipindi, siwezi kujua ni kwa muda gani, lakini neno haki limeweza kutamkwa sana. Na haki mara nyingi mtu husema anatafuta haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndiyo yaliyoko ndani yetu hata sasa, bado tunasimamia haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa siongelei haki za kiulimwengu huu ama za kidunia ama haki iliyoko ndani ya mwanadamu, kwa sababu haki ya mwanadamu haiwezi kumuokoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kuongea haki inayotoka juu mbinguni, ambayo ni haki iliyo ni zawadi kuu kwa mwanadamu aliyeumbwa mwili na damu na nyama, ambayo ni zawadi tu kutoka kwa Yesu Kristo, baada ya mwanadamu yule kumkubali Kristo na kuweza kujutia aliyoyafanya, kutubu mbele zake na kuomba Bwana amrehemu, huyo anakuwa mmoja wa wale ambao wanahesabiwa haki katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haki hii haiji kwa sababu ya matendo yetu tunayoyafanya. Haki hii haiji kwa sababu ya juhudi zetu. Lakini haki hii tunayoiongelea siku ya leo ni haki ambayo ni ya mwanadamu ambaye ameweza kupatia maisha yake kikamilifu kwa Mwenyezi Mungu na kutembea na Mungu Kuzifanya sheria za Mungu na kukaa katika miguu ya Mungu, kuyatenda yale yanayostahili, hivyo basi mtu yule hutambulika mwenye haki machoni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 6:9, wakati pale neno linasema hivi, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Biblia inasema ya kwamba Nuhu alikuwa mtu mwenye haki, mkamilifu katika vizazi vyake vyote, naye Nuhu alitembea na Bwana. Ukisoma hapo Mwanzo 6:9 utaona jinsi Nuhu, mtu wa Mungu Nuhu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alivyoweza kujulikana kwa ukamilifu alio nao. Ndivyo hivyo Bwana akamtambia kwamba huyu ni mwenye haki machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hii si haki ambayo tunajipatia sisi wenyewe, lakini ni haki inayotoka juu mbinguni, ambayo hiyo ndio Bwana anaitoa kwa wale ambao ameweza kumpatia maisha na kumtambua kwamba yeye ndiye Mungu pekee na kuyatenda mapenzi yake na kuendelea kukaa katika maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo pale tukisoma kitabu cha Luka 5:32, Yesu akasema ya kwamba sikuja kuwaita wenye haki, lakini nilikuja kwa wenye dhambi ili wapate kutubu. Luka 5:32 ni maneno ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu Yesu alipoingia katika masinagogo aliwapata wenye haki ambao walikuwa wamejivika haki katika madhehebu na masinagogo, ambao wamekaa kwa dini kwa miaka mingi, wamekuwa walimu wa dini, wamekuwa hata wao ndio wanaopinga injili ya Mungu. Yesu akiingia kanisani, watu wa kwanza kumpinga ni wale waliokuwa wanajifanya wenye haki wenyewe, ambao hawakuweza kuikubali injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Yesu anaongea juu ya mfano katika neno lile ambalo tumesomewa, ile neno la Luka 18 kuanzia 9 mpaka 14. Yesu akawa anatoa mfano huu, anasema kuna wale watu waliojikinai wenyewe kwamba ni wenye haki na kuwadharau wengine, kuwaona kwamba hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pale akatoa mifano ya watu wawili, akatoa mmoja akasema huyu alikuwa ni mtoza ushuru na mwingine alikuwa ni Mfarisayo. Sikiza kwa makini, Mafarisayo. Haleluya. Farisayo alisimama na akamwambia Mwenyezi Mungu, Baba, mimi si kama watu wengine, wazinzi, wanyang'anyi na wala waabudu sanamu, wala mimi si kama yule mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe. Mfarisayo alijipa haki mwenyewe, mtu ambaye anajiona bora kuliko wengine, mtu ambaye haoni dhambi yake, kazi yake ni kunyosha vidole kwa wengine. Haitakusaidia wewe. Ukitaka kupona kwa Mwenyezi Mungu ni wewe kuyajua manyonge yako. Mungu hana haja unyoshee kidole mwingine kwamba ni mchafu ili wewe upate utakatifu. Hata ukamnyoshea mwingine kidole, lakini wewe kama hujasafishika hauwezi kuwa mmoja wa wale watakaopata haki machoni kwa Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu haendi na mashitaka yetu, ya kwamba unaenda mbele za Mungu, badala uombe Mungu akupe rehema na huruma, akuhurumie na akutoe katika hali ulio, unaanza kusimama na kuangalia mambo ya wengine, unanyosha kidole kwamba mimi si mlevi, haya mimi si mvuta sigara. Hiyo haikuhusu. Neno la Mungu linasema hivi, usiweze kumjaji mtu, usihukumu na wewe hutahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi ambayo si yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wako wanafanya kazi ambazo si zao. Wao ni wasafi tu katika mienendo yao, wanataka waonekane wao safi, hawataki hata kukubali makosa yao. Wakati wote wakisimama wanajiona wenye haki, kila wakati kunyoshea vidole wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: lakini kama atazifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu atakuwa mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukizishika Sheria za Mungu na kuziweza kufuata maagizo yake yote, utakuwa mwenye haki machoni kwa Bwana. Na hakika Mungu anakuahidia kwamba utaishi. Kuishi si huku unakoishi, najua nayo maisha, lakini Bwana anaongelea maisha yale baada ya huu mwili kubomolewa. Hayo ndiyo Yesu anayotaka, kwa sababu haya unayo na hata sasa unayaishi, lakini yale mengine utayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo pale Yesu ukisoma katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu 11 kuanzia mstari ule wa 37 kuendelea mpaka 44, Yesu alipokuwa akifundisha, Farisayo mmoja akamuita, akamwalika katika nyumba yake, akamwambia, Rabi, nataka uje kwangu kule pamoja nami. Lakini Yesu alipoingia mahali pale, tunaambiwa basi alipokuwa chakulani, Yesu hakunawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Farisayo akashangaa, akasema imekuwaje? Tukisoma mstari ule wa 39, Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia, nyinyi Mafarisayo munaosha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa uovu, mmejaa unyang'anyi na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao ni wazuri kwa nje tu, watu wa kujipendekeza pendekeza, wanakaa yani hawana ila yoyote, lakini ni sumu machoni kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wako, haleluya, mdomo wako usiposengenya siku nzima, wewe si mtu wa kuwasha tu. Yaani usipotoka kiguu na njia kwenda kumwambia fulani maneno ya mtu fulani, wewe hutakuwa mtu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaridhika siku ile umesengenya, umeridhika siku ile umegonganisha wangapi? Ukienda kwa kitanda yako unacheka kwa sababu fulani na fulani wamegongana kwa sababu yako. Unajiita star wa kugonganisha watu. Haleluya. Basi naye Yesu anasema hivi mstari wa 44 ya kwamba nao ole wenu, maana mnafananishwa na makaburi yasiyoonekana, watu wapitao juu yao hawana habari nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakaa kama kaburi. Kaburi ni kaburi, hata uende ulijengee na tiles juu, uweke rangi za aina gani, likavutia namna gani, lakini kaburi hakuna siku litaweza kuwa na faida, kwa sababu mambo ya kaburi haiwezi tena kuja kuleta uhai ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Makaburi mangapi yamejengewa yamekuwa faida? Ushawahi kusikia hata siku moja lile kaburi tulipoanza kulijengea na kulitengeneza, basi mafaida yake ndio hii? Haleluya. Ni makaburi wangapi ya Wakristo yanatembea, ambayo yanatembea yakiwa yamejaa uovu ndani yao, lakini usilolijua mtu yule anajiona kwamba ni mwenye haki mwenyewe machoni kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao Mafarisayo wanapenda viti vya mbele kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasipochaguliwa kanisani huleta vita. Mimi ndio mwanzilishi hapo, mimi ndio mimi, hamwezi kunitoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikutana nao huko, ndio anawaambia, ngoja niwasomee. Nataka kuwasomea jinsi Yesu hapa Luka 11 akiwaambia Wafarisayo jinsi walivyo. Haleluya! Pokea hata kama huwezi kuipokea, najua utaimeza. Bwana Yesu asifiwe. Kiona huwezi tema. Luka 11, nataka nikusomee wewe Mkristo usikie habari zile Yesu anaongea juu ya hawa watu. Nataka nikuanzishie mstari ule wa 40. Anasema hivi Yesu, enyi wapumbavu. Baada ya huyu Mfarisayo kumshuku Yesu kwa vile hakuweza kuosha mikono, hapa anaendelea kuwaonya, anawaambia hivi, enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyefanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Toeni sadaka vilivyo vya ndani, Wacha kujisifu ni kwa sababu unatoa fungu la kumi. Fungu la kumi haitakufanya uwe mtakatifu. Haiwacha kujifanya ni kwa sababu wewe unatoa zaka kamili madhabahuni. Haya yote hata wenye dhambi huyafanya, lakini Mungu anahitaji na moyo wako wewe. Wacha kujidanganya. Utakatifu hautakuja kwa vile unavyofanya kazi ya kanisa. Utakatifu unakuja kwa kujijua na kumtaka Yesu akutakase maisha yako. Haleluya! Hivyo sijidanganye. Anatoa onyo Yesu Kristo huyu 42, anasema ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za namna na mchicha na kila mboga, na huku mkiacha mambo ya adili na upendo wa Mungu uliowapasa kuyafanya hayo. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogo na kusalimiwa masokoni. Haleluya! Wako Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe ni Farisayo ama wewe ni mwenye haki? Tax collector. Yule ambaye atapona katika ufalme wa Mungu na ajione kuwa mchafu zaidi machoni kwa Bwana, ndiye huyo Bwana anamtaka. Wewe ukija kwa Yesu ukimwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, wewe umempendeza Mungu. Ukijisifu mwenyewe hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yale tunayatenda hatuyajui. Sisi ukituvalia hivi tutakujua tabia zako wewe. Tutakuona mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunakuchagua mpaka tunakupatia kiti fulani hapa sababu ya uzuri wako. Tunachagua mavazi. Basi akija na mavazi mazuri, yule bwana anafanya mitindo mizuri, yule tumweke treasure. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hafai. Bwana Yesu asifiwe. Usimchague mtu kwa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hayo mavazi yanadanganya kushinda ule utu wa ndani ulioko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukaenda kuona ile kaburi imejengwa vizuri, lakini mwenyewe ameoza huko chini. Si vile. Wewe utapita pale, mtu anakula raha huyu, ametengeza vizuri, amechorwa, amepakwa tiles. Hayupo basi, mfupa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapambo ya nje. Haleluya. Sisi tunahesabiwa haki. Ndio tukisoma katika kitabu cha Yakobo 4:6, neno la Mungu linasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Bwana huwapinga wajikuzao na huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe kama mtu wa kujiinua, basi ujue tayari wewe uko disqualified katika ufalme wa Mungu. Mungu hapendezwi na majivuno. Mungu hapendezwi na maringo yako ulionayo. Mungu anapendezwa na moyo uliobondeka na kuvunjika mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata sasa tuko katika kipindi cha Lent. Huu ni mwezi ambao wewe Mkristo ufunge na kumwomba Mungu na kutubu dhambi zako. Usiniambie kwamba huna dhambi. Kila mtu ni mchafu mbele za Mungu mahali hapa. Hakuna aliye mtakatifu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitarumbeta ikapigwa hapa, hakuna mmoja atakayegusa vazi la Yesu, kwa sababu sote tumechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kazi kubwa ya kutubu machoni kwa Bwana. Hivyo aliyetubu kumtubu makosa yake kwa Mwenyezi Mungu anakuwa mmoja wa wale ambao ataweza kuhesabiwa haki ya kweli kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujichunguze wapendwa, ni kwa sababu ujapojiona unafaa, kumbe wewe hufai. Bwana Yesu asifiwe. Kama mbinguni tunaenda na usafi wa nje, tungeenda wengi. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa nje tu, mbona tunajua kujitengeneza? Ni nani ambaye hataki kuangalia vizuri hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe ukiamuka unaingia kwa kioo tayari unataka kujiangalia, watanionaje kule? Basi kama unajiangalia kwa kioo watanionaje? Jiangalie ndani useme Bwana wanionaje? Bwana Yesu asifiwe. Si ujiangalie tu watanionaje kina nani hawa? Hawa hata ukakuona vizuri wewe hupendezi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kusifiwa na watu kama mzuri kwa nje tu.
Asifiwe. Haleluya. Mafarisayo, Mungu awasaidie. Na hapa wale watu wa kunyosha vidole, kama unanyoshea mtu kidole kimoja, jiangalie umenyoshea vingapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sote tu wachafu wapendwa, eh. Hata mtu, wacha nikwambie, shuhudia yale unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yawe yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wengine ushuhudia mengine kumbe si hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haitakupeleka mahali. Haleluya. Afadhali yule mtoza ushuru aliyekuja machoni kwa Bwana hakuweza kuthubutu hata kuangalia mbingu, akamwambia Bwana, ni rehemu, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema huyu alienda nyumbani akiwa amehesabiwa haki katika maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mwingine yule wa kunyosha vidole, sisi si wahukumiaji wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa hapo usiwe naitwaje investigation wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unachimbia chimbia nini mambo ya mwingine wewe? Si utulie na yako. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwashawasha nini kwenda kuulizia mambo ya Mungu mtu mwingine na yako mwenyewe hata yanakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko busy. Anakaaje yule? Yule simuonioni, yule sijui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Humuonioni kwa sababu unajisumbua wewe. Wacha kujisumbua na maisha ya wengine, tosheka na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anachofanya mwingine kisikusumbue wewe, wacha Mungu atamshughulikia mwenyewe kwa wakati wake, si kazi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Yesu wanafunzi walipomfuata alipokuwa wameenda kuona shamba limemea magugu, basi waliporudi akawa anamwambia Yesu waende wayang'oe magugu. Yesu akamwambia msiende kuyang'oa, wacheni magugu na ngano zikue pamoja, vyote hivi utavijua huo wakati wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukipewa wewe hata utang'oa hata ile ngano. Bwana Yesu asifiwe. Hapo vyote vinafanana. Akajua hapa kuna hasara hapa, afadhali vyote vikue. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuvuna si wewe, ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakayevuna. Wewe usijisumbue, mwenye shamba si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kwa punda, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako aweze kubadilika. Na tuache chuchuchuchu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua Ukristo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ikosekana ndani ya Kristo si Kristo tena. Hiyo ni uwanja wa fujo, afadhali baa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naambia kweli. Ina haja gani uje kanisani alafu utoke na maudhi? Ina haja gani uje kanisani mwenzako ndiye anakukosea? Ina haja gani uje mahali hapo ukilia kwa ajili ya mwingine ambaye uko pamoja naye? Akiwa ni ndugu yako, ni dada yako ambaye yeye anaweza kukusaidia katika maisha ya kiroho, amekuwa mwiba katika safari yako. Itaonaje hiyo safari wewe? Ikiwa yule ambaye nakusaidie hawezi kukusaidia, amekuwa mwiba wa kukudunga wewe, utapona wapi wewe Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Tujirekebishe. Neno la Mungu ni hili ambalo tumewekewa mahali hapa. Kila mtu ajichunguze maisha yake. Kila mtu ana nafasi ya kujiangalia yeye mwenyewe jinsi alivyo na Mungu. Hakuna vile sisi tutakujua kila kitu chako, kwa sababu sisi tunakuona kwa nje kwa mtazamo wako, na tukikuona unafaa, lakini Bwana yeye anasemaje kwake katika kitabu chake? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo wewe unachukua nafasi wakati wa Lenti kumwambia Bwana, niko hapa, niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuomba kwanza kutaja watu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekatazwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usitaje watu. Sema mimi si kama watu wengine. Wewe utakuwa wewe mwenyewe tayari umeingia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ushindwe katika jina la Yesu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Na zaidi ya yote Bwana, tunaomba ukatupatie neema ya kujijua na kujitambua. Na katika sauti yako Bwana tuendelee Mungu kukuona ukituonya, na zaidi ya yote tujijue sisi kwamba ni wenye dhambi.
Na haki tunayoitafuta Bwana inatoka kwako, ni zawadi uliotupa sisi. Hivyo Mungu, tuna jukumu la kunyenyekea na kukupenda wewe, kuyatimiza yote yanayostahili, ili Bwana tuhesabiwe haki katika wewe, kwa Yesu Kristo Bwana.